Na subra. Na Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani, katika sura ya pili, Suratul Baqara, wabashiri sabirin, wape bishara ya kuwa watapata mema, wape bishara ya kuwa watapata pepo, wape bishara ya kuwa watapata neema nyingi mbele ya Allah. Assabirina, wale wenye kuvumilia, watu wenye kuwa na subra. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao wanapopatwa na matatizo yanayohitaji kuwa na subira wanakuwa nayo, na maneno yao huwa wanasema inna lillahi, kwani sisi ni wakina nani hata tusipate matatizo? Siye ni wa Allah, sisi ni mali ya Allah. Wa inna, na hakika ya sisi, ilaihi, kwake Allah tabaraka wa taala, rajiuna, ni wenye kurejea. Hawa Allah asema ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, watu hawa alaihim salawatu min rabbihim, wana rehma nyingi kutoka kwa Mola wao. Wa ulaika humul muhtadun, watu hawa ndio walioongozwa, wana hidaya, wana guidance ya Allah tabaraka wa taala. Sasa watawasau bilhaqi, wakahusiana kushikamana na haki. Watawasau bisabri, wakahusiana kushikamana na subira. Hizi ndio hasara na namna ya kuondokana na hasara hizo kwa mujibu wa maneno ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu katika imani, naihusia nafsi yangu na kuihusia yako tena na tena na tena, nawe fanya hivyo kwa nafsi nyingine na nyingine na nyingine, tuweze kushikamana na sifa hizi nne ama tatu tulizoelezwa na Allah tabaraka wa taala, sifa zitakazotuondosha na zile hasara ambazo Allah tabaraka wa taala ametuambia. Namuomba Allah tabaraka wa taala kwa dhati atujalie kuwa ni wenye kusikia na kuyafanyia kazi ambayo tunayasikia. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni kushukuru mtazamaji wa Burudani TV, lakini pia mwalimu Mbwana Mbwana kwa elimu ambayo unaendelea kutupatia, lakini pia maarifa ambayo tunaendelea kuyapata kwako. Moja ya vitu ambavyo umevizungumza ni mtu kutokuwa na subira au kutokuwa na imani. Hivi vitu viwili nikivitazama naona kama vina mfanano fulani, kwa sababu mtu mwenye imani tafsiri yake atakuwa na subira. Sawa. Tofauti yake katika imani kwamba huyu mtu ana imani, kuna uwezekano mtu akawa na imani asiwe na subira.
Kwa kawaida mtu yeyote mwenye imani ya kweli, subira ni lazima atakuwa nayo, yaani kwa sababu moja ya matunda ya imani ni mtu kuwa na subira. Kwa hiyo mtu akishikamana na, ndio maana hata Allah tabaraka wa taala katika hiyo Suratul Asri tulioinukuu, Allah ameanza na imani kisha amekuja na masala ya subra, akimaanisha Allah tabaraka wa taala automatically mwenye kushikamana na imani ya kweli, moja ya matunda yake ni kupata subira.
Tuendelee kusimama hapo hapo katika subira. Kuna vitu ambavyo sisi kama Waislamu tunatakiwa tuvifanyie haraka, tuvifanyie pupa pindi vinapotokea. Mathalani, mtu akifariki anatakiwa astiriwe mapema sana. Lakini pia mtu akihitaji kusilimu basi anatakiwa atamkishwe shahada mapema sana. Lakini pia hali kadhalika mtu anapotamka nia au anapokuwa na nia aidha ya kuoa, basi afanyiwe haraka ili kuliendea jambo lake hilo. Tusimame kwenye suala la ndoa. Kuna mtu anaweza akawa anahitaji kuoa, alafu muolewaji akawa anaendelea kumwambia yule muoaji kuwa na subira. Mimi naona muda bado, hebu jaribu kuwa na subira, kuwa na subira, kuwa na subira. Hii subira ambayo naizungumzia huku na hii subira ambayo tunaambiwa kwa mtu anapotaka kuoa basi afanyie pupa kutimiza suna hiyo. Tunaliwekaje hili ili mtu kumuondoa sasa kwenye huo utata? Mimi nimempenda labda Mariam, kila nikimwongea na Mariam anambia bwana, jaribu kuwa bwana na subira, jaribu kuwa na subira. Lakini wakati huo huo hajui kama mtu ambaye anataka kuoa unapozidi kumweka ile hamu pia inaweza Ikaondoka. Tuweke sawa katika hilo. Karibu.
Mashallah, swali zuri sana. Nikianza na mfano wa hadithi ambayo umeitoa kuelezea yale mambo matatu ambayo yanatakiwa yafanywe kwa haraka. Uharaka wa majambo yale yatakapofanywa haimaanishi ndani yake zitavunjwa kanuni na taratibu zinazotakiwa zipitiwe. Unaona? Kwa hiyo kwa kutovunja kanuni na taratibu katika kuyaendea majambo hayo, bado hatujakuwa tuko kinyume cha neno subira. Lakini hata kwa maana ya neno subra hapo, wajua subra ni ibada, na subra hasa iliyokusudiwa katika maneno ya Allah tabaraka wa taala ni ile kuvumilia juu ya mabaya, mikosi, maradhi. Na kungojea kwenyewe ni kupi? Sio kutopata tiba, lakini kutoiingiza imani yako kusikofaa. Unaona, kutoingiza imani yako kusikofaa. Yaani ukasema jamani, mimi nimetembea hospitali zote, nimeenda hospitali zote za rufani, sijui hivi na hivi kote nimehangaika, da, sasa naanza kushindwa mimi. Huko unakoelekea sasa ni kukosa subira. Pale ulipoendelea kubaki ukimsubiri Allah tabaraka wa taala nini atafanya. Na ndio maana tulinukuu aya katika Suratul Bakara, Allah anasema wabashiri swabirin, wape bishara ya kuwa watapata pepo wenye kuvumilia. Wanakuwaje? Alladhina idha aswabatuhum musiba, pale wanapopatwa na majambo ya kuhuzunisha, qalu, watu hao huwa wanasema inna lillahi, kwani sisi ni wakina nani hata tusipate majambo haya? Sisi ni wa Allah, wa inna ilaihi rajiun, na kwake Allah tabaraka wa taala tutarejea. Kwa hiyo kama kungojelea kwa kijana ama binti atakayemwambia bwana kuwa na subira, ikiwa ndani yake ni sababu ya kheri na hilo jambo kufanyika vizuri, ni subira sahihi. Lakini ikiwa ni jambo linalopelekea maharibifu, haiitwi tena kuwa ni subira iliyo ndani ya ibada, na matokeo yake uharibifu utapatikana ndani yake. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Shukrani sana kwa majibu yako hayo, Mwalimu Mbwana Mbwana, lakini pia mtazamaji wa Burudani TV, bila shaka na wewe utakuwa tumeikata kiu yako juu ya yale ambayo ulikuwa unatamani kuyafahamu kupitia kwake Mwalimu Mbwana Mbwana. Kwa hiyo kama una maoni, ushauri na mengineo kadha wa kadha kuhusiana na hivi ambavyo tunakuletea hapa katika kipindi cha Uwanja wa Maarifa, unahitaji tuendelee kutanua maarifa yako, basi ni vyema ukatutumia maoni yako au maswali yako kupitia nambari ambazo unaziona chini ya runinga yako hapo, na sisi tutazifanyia kazi, lakini pia utapata majibu stahiki juu ya hicho ambacho umekiuliza. Majaliwa yake Mwenyezi Mungu, mimi na wewe tutakutana katika juma lijalo katika kipindi cha Uwanja wa Maarifa. Lakini kumbuka, kwa muda wote huo ulikuwa nami nite Omar mwana wa Salim, nikishirikiana vizuri kabisa na ndugu yangu katika imani Mwalimu Mbwana Mbwana. Asante.